Hamdi anahusishwa na kuondoka. Unadhani ni kwa nini pengine, sababu gani za msingi ambazo zinapelekea mpaka sasa hivi aanze kuzungumza kwamba si mwalimu ambaye pengine wanaweza kuendelea naye kwa msimu unaofuata?
Miloud Hamdi mpaka sasa ni kocha ambaye kwangu mimi namtazama kama kocha hatari, kwa sababu michezo ambayo ameweza kuiendesha akiwa na Dar es Salaam Africans, namna ambavyo anavyoingia na game plan ama game approach imekuwa ni mipango kazi ya kuonyesha kwamba kuna kitu anakihitaji, si katika ligi kuu soka Tanzania bara tu, lakini pia hata kombe la shirikisho kwa maana CRDB. Lakini pia mbali na hivyo tayari ameshaweka taji kabatini la Muungano Cup. Unaweza ukashuhudia ni kocha wa namna gani. Ni kocha ambaye ana kila sababu ya kuweza kusalia katika klabu kubwa kama Dar es Salaam Africans. Lakini tunasema times fly, yani muda unaenda. Na katika hili hapa kila taasisi ina jinsi inavyoendeshwa. Kwa hivyo ngoja tuone, lakini kwangu mimi namtazama kama kocha hatari, na hili hapa uongozi wa Dar es Salaam Africans wanapaswa kutathmini ili uweze kumbakiza kwa ajili ya kufanya pre-season iliyo bora, kwa sababu kuna faida kubwa ya kufanya pre-season na kocha ambaye anafahamu wachezaji, anajua kwamba wapi kuna weakness, wapi kuna strengths, niongeze nini ili niweze kutetea ubingwa niliochukua, lakini pia kwenda kuchukua mataji ambayo ameshindwa kuwachukua kwa msimu husika.